إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika hii aya tukufu ya suratu Ali Imran atuhimiza kukimbilia katika maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa wepesi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia, na akatuahidi juu ya hapo kuna pepo ambayo amewaandalia wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo upana wake ni upana na urefu wa mbingu na ardhi. Pepo hii Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wanaokimbilia na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyowakataza nayo. Ibadallah, twaishi katika masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa subhanallah, namna masiku yanavyokwenda mbio. Juzi tulikuwa tuukaribisha mwezi wa Ramadhani, na sasa tuko katika hali ya kuuaga mwezi wa Ramadhani. Wa sadaqa Allahu lamma qala ayyaman ma'dudat, na Allah subhanahu wa ta'ala hili ameliweka wazi katika kitabu chake. Ayyaman ma'dudat ni masiku machache ya kuhesabika, na hapa ni kutaka kututanabaisha sisi kwa yeyote atakayediriki mwezi wa Ramadhani basi ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na aitumie hiyo fursa katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuhusu hizi zama ambazo leo tuishi na namna wakati utakavyokuwa ukienda mbio. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yataqaraba az-zaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama hakitasimama, bimaana hakitafika kiyama isipokuwa mwanzo kitatanguliwa na alama za kiyama, na katika alama za kiyama hatta yataqaraba az-zaman, zama zitakaribiana, zitakuwa ni fupi. Fatakunu sanatu kashahri, mwaka watu watauona ni kama mwezi, na hii ni kwa sababu ya kukosekana baraka katika wakati wa watu wa zama hizo. Washahru kaljumuati, na mwezi utakuwa ni kama wiki, Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu alilahidh kuwa haifiki Ijumaa isipokuwa Ijumaa ya pili imekukabili. Watakunu aljum'atu kalyaumi, na wiki nzima itafikia wakati itakuwa ni kama mfano wa siku moja tu. Tuona Ijumaa na Ijumaa nyingine inayofuata. Kadhalika wayakunu alyawmu, na ile siku moja ambayo mtu aiona ni ndefu itakuwa kadharmati binnar, ni kama mfano wa kitu kidogo kinachochomeka na moto. Maulama wakapiga mfano, ni mfano wa kiribiti ukiwasha, namna masiku yatakavyokwenda mbio. Wal hadithu rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Ibadallah, namna masiku yanavyokwenda, Muislamu atakikana achunge sana wakati wake, ajibidiishe katika kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuishi katika masiku ambao kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewastarehesha watu wa peponi. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Na sisi tuishi katika hizo al-ayyamul khaliyah. Ikiwa tutatengeza amali zetu, basi makazi ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna watu wameadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kupoteza wakati wao katika huu ulimwengu. Ndio pale watakapopiga ukelele ndani ya moto wa Jahannam na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatoe ndani ya moto awarudishe duniani ili wafanye amali. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatukuwapa umri nyinyi, lau kama ni wa kuzingatia mngezingatia wakati huo. Ibadallah, ni huu umri ambao sisi twaishi, ni wewe mwenyewe wajichagulia, imma ufanye amali njema zaidi ujikaribishe na Allah subhanahu wa ta'ala makazi yao peponi, au uchezee wakati wako iwe ni majuto siku ya kiyama, wal iyadhu billah. Ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika. Tukumbuke sana maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره، رواه الإمام مسلم. عباد الله، tumekabiliwa baada ya masiku machache na siku 10 ambazo usiku wake ndiyo mbora kabisa kuliko usiku wowote wa mwaka mzima. Na ndani ya usiku au mmoja katika masiku haya 10 ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu na kusema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ibada anayoifanya mja katika usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko ibada kuifanya miezi 1000. Na ni nani katika sisi ana dhamana ya kuweza kuishi masiku hayo? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akajalia huu umma ambao watu huishi umri mfupi, akawawekea usiku huo wenye cheo. Lau kama mmoja wao ibada itamkuta katika usiku huo, basi ni bora kuliko miezi 1000. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mfano mzuri kwetu. Aisha radhiyallahu anha asema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Yajtahidu fil ashr al-awakhir, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi sana katika masiku 10 ya mwisho. Jambo la kusikitisha ni kuwa kila Ramadhani ikisonga mbele, baadhi yetu twazidi kufanya uvivu katika ibada, wakati kila ukisonga mbele mwezi wa Ramadhani yale masiku yazidi kuwa bora. Kwa hivyo ibadallah, tuchangamke zaidi katika ibada kuliko mwanzo ulivyoingia mwezi wa Ramadhan. Yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Huyu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akijitahidi katika masiku haya 10 ya mwisho kiasi ambacho alikuwa hajitahidi katika masiku yoyote mengine. Bimaana ibada alizokuwa akizifanya ni nyingi sana katika mwezi huu wa Ramadhani, na likifika 10 la mwisho akizidisha. Bali imethubutu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuhyi al-layl, ilikuwa katika masiku 10 ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku wake halali mpaka asubuhi, alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ibadallah, tujibidishe katika ibada katika haya masiku yanayokuja. Tuangalie waliotutangulia na namna walivyokuwa wakijibidisha katika ibada ili tuweze kuwaiga. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى